Mr. President, I think this is a very, very good opportunity for me to come and stay with the Muslims immediately after losing my brother who was the party leader of ODM. He used to come to you for iftar. Now I have replaced him. I don't know whether I fit the shoes, but I have made my own shoes. So, which will be used for generating electricity, and it will also be used for human consumption. Mr. President, this will end insecurity in the north. The issue of insecurity will be a thing of the past if you open up these areas. And I still want to repeat, and I will continue repeating, that we must establish, we must develop the Muslim areas, and we must give the Muslims the freedoms, the type you have given them opportunity to have access to identity as Kenyans.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Niko na shida ya koo kidogo, so mtaniwia radhi, but I know you're going to get everything that I'm going to say. Let me start by saying this, that you see, what is going to help us as Kenyans is the day these old folks will get out of politics. The day all these old leaders will leave politics. If you are 60 years and above, the day 60 years and above people will quit politics, that is the day that Kenya will be safe. But until then, we'll have a lot of problems. Remember when somebody said that Yoweri Kaguta Museveni is going to be in power until he dies. In other words, there is nobody who is allowed or there is nobody who is born to replace Yoweri Kaguta Museveni. That is in Uganda, remember. That is the president of Uganda. And the people are saying that mtu ambaye anaweza kamuondoa Yoweri Museveni kwenye kiti cha urais kule Uganda bado hajazaliwa mpaka wa sasa. Hata kama amezaliwa, hawezi hadi ile siku, mpaka ile siku ambayo Museveni atakufa, ndio huyo mtu anaweza akachukua usukani. I want us to relate it with what is happening in our country right now. And in this video, fellow Kenyans, I want to talk about two critical things. Number one, I want to talk about the issue of Francis Atwoli being re-elected again as the chairman of COTU. And the second thing, William Ruto went and met the Muslims yesterday evening. Whatever happened and whatever they said, I want us to talk about. But before we do all those things, fellow Kenyans, let me humbly and quickly remind you that if you at all we are meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can always as well like, you can share, drop me your comment in the comment section. Tell me what you think and where exactly you are watching these videos from. If you're in the country, it's good to tell me which part of the country you are watching from, or even drop me the number of your county at the comment section. And if you're outside the country, I would request to either tell me the country's code or the country's name or just the flag of your country or the country where you are at the comment section. Pole sana, hii mic haijakuwa vizuri. I'm trying to, ndo najaribu jaribu kuitengeneza iwe mzuri angalau, ili isionekane vibaya. Okay. Now, let's start by watching this video.
Now, that is Francis Atwoli's people celebrating that he has been re-elected again as the chairman of COTU. You know, we wouldn't say that Francis Atwoli is old, should not hold an office. We wouldn't say that. But what we would say, or what personally would say, is that the people that are re-electing Atwoli are the people that are stupid. They are stupid. Let me just use that word. Because, you know, if you really want change, I know watu wataanza kusema, "Oh, you know, you have to be a COTU member for you to." Kwani hapo COTU member, hapo kwa COTU, kwani hakuna watu ambao wanaweza wakaongoza apart from Atwoli? No, let us be realistic, fellow Kenyans. Let us just try and be realistic. Ni kama uanze kusema ya kwamba unajua ili kuwe rais wa Kenya lazima ufike ufanye moja mbili. Kwani Kenya hakuna watu ambao wanaweza wakawa viongozi? Don't you think that you as a person, you cannot become, if you get an opportunity and somebody tells you that you are the next president, you can't be? No, what makes you think that you cannot be the leader that those people want? Let us talk about this thing. What makes you think that in that COTU hakuna watu ambao wanaweza wakaongoza hata vizuri kumliko Francis Atwoli? Lakini tumepagawa, tukaingiwa na ile kasumba ya is the best. You know, however much, in as much as he is old, unasikia wanasema kwamba old is gold. Where did you hear that old is gold? We should be realistic, fellow Kenyans, and realize that we are being led in the wrong direction. This guy has been there, I don't know, Atwoli has been in COTU since I don't know when. Kuna watu ambao wamezaliwa wamepata Atwoli akiwa chairman wa COTU. Bado saa hii hao watu wenyewe washaoa, wengine wameolewa, wamezaa, wamezalishana, wengine wamefariki, kama huyu jamaa bado yuko tu hapo. Ni kama kuna wale watu walizaliwa wakapata Museveni akiwa rais. Bado mpaka sasa hivi Museveni ako rais. Kuna wengine watakufa, watafariki, so Museveni atakuwa rais. So is it true that it is only death that is going to make this man leave this position? I'm just curious. There is no, I don't have any issue with Atwoli and all that. I'm just trying to say that people that surrounds him, or people that, if you're really in for the change, then you really need to do something different. The second story of the day, fellow Kenyans, is about William Ruto and our Muslim brothers together with Oburu Odinga. Can I surprise you with what Oburu Odinga said? Can you listen to this?
Mr. President, I think this is a very, very good opportunity for me to come and stay with the Muslims immediately after losing my brother who was the party leader of ODM. He used to come to you for iftar. Now I have replaced him. I don't know whether I fit the shoes, but I have made my own shoes. So, asante Rais kwa kukubali sisi tufanye hapa, labda kila mwaka utufanyie hivyo hivyo. Your Excellency, mandugu zetu Waislamu, tumekuwa na hawa kwa miaka na miaka, na vile wamesema kulikuwako ubaguzi. This discrimination started right from independence, Mr. President. From independence, the independent government wrote a paper in 1965 called Sessional Paper number 10 of 1965. Na hiyo sessional paper ikasema ya kwamba all the investments of Kenya will go to a place where the return on a shilling is highest. And that meant that you invest only in high potential areas. And you exclude the semi-arid and arid areas of the country. And Mr. President, those areas of arid and semi-arid areas are very fertile. And the rain which rains in this country is a lot of rain, Mr. President. And that rain also rains up there, where they're mainly Muslim. They are nomads. And you tell them that those areas, you get the lowest in return per acre.
Mr. President, I was so happy when you established this fund of infrastructure, because those areas just need development, that is infrastructure, and they will get even better returns than the so-called high potential areas, Mr. President. Mr. Speaker, I hope, Mr. President, I hope that this fund of infrastructure will not discriminate the North. It must be used to open the infrastructure in the North. And we shall work together to make sure, Bwana President, when the next elections come and those developments are there of infrastructure in the North, it is more than enough. We shall contain water, water which will be used for irrigation, water which will be used to contain floods, water which will be used for generating electricity, and it will also be used for human consumption. Mr. President, this will end insecurity in the north. The issue of insecurity will be a thing of the past if you open up these areas. And I still want to repeat, and I will continue repeating, that we must establish, we must develop the Muslim areas, and we must give the Muslims the freedoms, the type you have given them opportunity to have access to identity as Kenyans.
So you can imagine Oburu Odinga is saying that Muslims are supposed to be given opportunity. Like, okay, it's not, I would not say that it's a bad thing. First of all, sio kitu kibaya kile ambacho amekisema, lakini on what grounds? Let's talk about on what ground. Umesema hivyo kwa ground gani? Why are you saying that? Why did you decide to say that? Because you know, if you're saying something, then there must be a reason as to why you're saying that. I heard him saying that he cannot fit in Raila's shoes, and therefore he must put on his own shoes. Now, his own shoes is to sell ODM. His own shoes is to destroy everything that his brother worked on. His own shoes.
Mr. President, I think this is a very, very good opportunity for me to come and stay with the Muslims immediately after losing my brother who was the party leader of ODM. He used to come to you for iftar. Now I have replaced him. I don't know whether I fit the shoes, but I have made my own shoes. So
you get it? His own shoes. Now, William Ruto is saying that anashukuru sana Waislamu kwa sababu Waislamu wameomba kwa miaka 3 na Mungu amejibu maombi yao, akaleta mvua. Can you listen to him?
Tukawa na changamoto ya uchumi, tukawa na changamoto ya chakula, tukawa na shida kubwa na matibabu. Ile NHIF ilikuwa na matatizo makubwa, tukawa na changamoto kubwa na mambo ya elimu. Lakini leo, kwa sababu tunamwamini Mungu, na ndio sherehe hii ya iftar, kumheshimu Mungu, Ramadhan, kwa sababu ya maombi, ni maneno ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. It is, you know, I say this with conviction that it is God that has made a difference. That is why the challenges we've had as a nation, 3 years down the road, we have something to celebrate and to thank God for. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi kuungana pamoja na nyinyi katika iftar hii. Mimi nawashukuru sana kwa jinsi vile mnaombea taifa letu la Kenya. Kuna mambo mengi nikiongea hapa kama kiongozi wa taifa letu. Kuna mambo mengi, mengi Mungu ametujalia. Nimewasikiza kama Waislamu mkisema Mwenyezi Mungu ambaye ananeemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Nafikiri Kenya, Mungu ametuneemesha neema kubwa kubwa.
I say that without fear of any contradiction. Kwa miaka 3 tumepata baraka ya mvua as a nation.
You know, whenever we say that we are messed up and we are cooked up as a nation, some people think that, you know, oh, nyinyi watu, nyinyi journalists, nyinyi watu mnaonea rais. It is not about that. And I normally say that it's not about kumuonea rais. It's about saying facts as they are. These things are happening, and not unless people or somebody talks about them, then we're going to be messed up. So hizo miaka zote hakuja kuwa na mvua, si ndio? Sasa hivi ndio rais anasema ya kwamba miaka 3 Waislamu wameomba, na baada ya Waislamu kuomba, Mungu amejibu maombi yao na akaleta mvua, si ndio? Anyway, I would like to know what you think at the comment section, fellow Kenyans, concerning those stories. Number one, hii story ya Atwoli. Number two, Oburu Odinga kusema kwamba Waislamu, in fact amesema kwamba Waislamu wote wa Somali wanapaswa kupewa IDs. And Junet is saying that William Ruto is going to know jinsi ambavyo Waislamu ni wengi, na in the next election, maybe probably in 2032, Junet Mohamed anataka kuwa president na atachaguliwa na Waislamu.
Tunavyojua kura ya Waislamu sio chache. Ni vile tu Muislamu bado hajasimama kama rais. Na mimi ndo nina mpango ya kusimama baada yako, Mungu akikubali. Kura ya Waislamu ni nyingi sana. Na hii mwaka inakuja, election inakuja hii ya 2027, Waislamu wote kwa amri, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu watakupigia kura. Wale wako katika vyama tofauti tofauti wote watakuja pamoja, wale wako UDA, wale wako ODM. Tutahakikisha ya kwamba Waislamu wote kura yao safari hii imehesabika, kwa sababu kuna wengine mimi nawajua hapa Kenya wanadharau Waislamu. Wanafikiri ya kwamba kura ya Waislamu ni chache, haitoshi ndo mboga. Lakini hii uchaguzi inayokuja ndio tutahakikisha, tutawaonyesha ya kwamba kura yetu ni kura ambaye inaweza fanya mtu apite. Kwa hiyo machache, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshukuru sana. Nimesema asante kwa ukarimu wako ya kuleta Waislamu pamoja, na tutaendelea hivyo, tutakuunga mkono. Mimi party leader wangu yuko hapa, Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga. Sisi, Mheshimiwa Rais, mimi vile unavyoniona nimechaguliwa miaka 25 watu ambao sio Waislamu. Hiyo ndio ile Kenya tunataka, ambayo Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaishi pamoja na wanakaa kama mandugu na madada. Na wewe ndio mfano mzuri kwa sababu umeweka wote pamoja. So kwa hayo machache, asante sana Mheshimiwa Rais, na tutaendelea kukuunga mkono ili tuhakikishe ya kwamba nchi yetu imeenda mbele. Kwa hayo machache naweza sasa kuna nimeombwa nialike waziri wetu Mheshimiwa Salim Mvurya aje achukue usukani kutoka hapa.
Can you tell me what you think, fellow Kenyans?